Awamu ya kila mwaka ya mbio za Lewa ilikamilika hii leo huku Gladys Kerubo akishinda mbio za kilomita 41 kwa kinadada kwa muda wa masaa 2 dakika 48 sekunde 1, huku James Moriithi akiwa wa kwanza kwenye mbio za kilomita 21 kwa wanaume. Kwenye mechi ya kirafiki katika mchezo wa magongo, timu ya kinadada ya Telkom ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya kinadada ya wasiozidi umri wa miaka 21. Mjini Eldoret, vilabu vya hapa nchini ziliendelea kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa ya voliboli ya Paul Bitok. Mabingwa hapa nchini Kenya Pipeline waliweza kuidhibu shule ya kinadada Eastern Queens seti 3-0. Ulinzi nao waliwazaba kwa Tanze seti 3-0. Hapa mjini Nairobi, dimba la kandanda la Sisterhood liliendelea kwa kishindo. Sports Life iliwashinda Karen mabao 2-0, huku Olympic kutoka Kibera ikiwaadhibu majirani wao wa karibu Makina mabao 5-0. Maureen Kinadawiri aliweza kutikisa wavu mara mbili huku Fatima Omar akimaliza kazi kwenye mechi hiyo. Hatimaye mashindano ya karate chipukizi ilifanyika katika klabu ya Parklands huku wengi wa washiriki wakiwa chini ya umri wa miaka 10. Adithia Sihari, Naira Jamal, Jamal Bakor, Buti Hamid, James Brett na Lile Nogamba walitamba katika mashindano hayo. Lengo kuu la mashindano ni kukuza talanta kwenye ulingo wa karate hapa nchini. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.